Kupitia Instagram, mwimbaji mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na hitmaker wa nyimbo kama Si Uliniambia, Latifa na zingine, MB Dogg amefunguka mazito kuhusiana na jinsi ambavyo hanufaiki na muziki wake kabisa. Ameandika kwa kuweka video ambayo ina kama interview ya Tupac akiongea. Ameandika hivi: hakimiliki, nawashukuru sana mashabiki, sababu bila ninyi mimi nisingekuwepo. Pia naishukuru sana familia ya Tip Top Connection, akiwepo bosi wangu marehemu Abdu Bonge. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwani wewe ndio ulinifanya nikatambulika kwenye ulimwengu wa sanaa ya muziki duniani. Jina langu limetokana na makuzi mazuri toka kwa viongozi wangu wa Tip Top. Madi Ahmed Ali, kwa kipindi cha miaka 2000 nilikuwa kijana mdogo sana. Sifa kwa familia ya Abdu Bonge RP. Nasikitika sana kukukosa Abdu. Naamini ungekuwepo hai usingekubali kuona haya yanayopitia kwa machungu na ukatili wa hali ya juu, japo binadamu mnapoishi pamoja hamkosi kupishana. Naamini tulisamehana na kuendelea kushirikiana kwa shida na raha. Niliamua kuondoka mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yeyote ndani ya chama kubwa la Tip Top Connection, na hii ni baada ya kuona ahadi ambazo niliahidiwa kutotekelezwa kwa kipindi kirefu. Moja ya ahadi ni kuhusu mauzo ya albamu yangu ya kwanza Si Uliniambia, kutonifikia mkononi. Ahadi zilikuwa ni nyingi sana, nisingeweza kuziandika zote hapa. But nilichokuwa nakipata kwenye matamasha nilikuwa nakigawana sawa kwa sawa na kampuni nzima ya Tip Top kwa kipindi hicho, na niliamini ni fadhila zangu kwa Abdu kutumia muda na pesa zako kunipeleka studio na kujali kipaji changu. Naamini japo kilichoingia kilikuwa zaidi ya kile kilichotumika, na ndio maana niliweza kugawana na watu wote waliohusika kuijenga Tip Top Connection. Nina mengi lakini wache niishie hapo kwa leo. But niliamua kuwa msanii wa kujitegemea toka mwaka 2007 mwishoni na kufanikiwa kurekodi albamu yangu ya pili Akili Yangu na kuipeleka sokoni kwa kutoa single ya kwanza kwa jina la Natamani. Hapo ndipo nilipoanza kukutana na changamoto ambazo mpaka leo ndizo zimenifanya kufika hapa nilipo. Vita kubwa ilianzia hapo kwa nyimbo zangu mpya kuzuiwa kupigwa media zote na kuzuiwa harakati zangu kama msanii wa kujitegemea. Ilibidi nihamishie promotion ya nyimbo zangu Kenya na kushika kasi. Hatimaye ikaja kushika na Bongo. Naishukuru timu yangu ya kipindi hicho haikuweza kukubali kuona nashindwa. Thanks Boka. Mambo ni mengi yalitokea, vita ilikuwa ni kali mno mpaka nikaamua kuondoka nchini na kwenda kutafuta maisha nje Ujerumani mwaka 2012. Ameendelea katika post ya pili hapa, anasema lakini hata niliporudi mwaka 2015 na kuwa chini ya QSJ Muhonda Boss, vita bado iliendelea kunipoteza kabisa kwenye muziki wa kizazi kipya. 2020 kurudi tena kwenye muziki, lakini bado nakutana na changamoto ngumu zaidi. Nyimbo zangu kuuzwa kwenye majukwaa ya kidigitali pia bila ridhaa yangu. Nimewatafuta wahusika lakini bado hawaoneshi ushirikiano wowote. Ni takriban mwaka sasa wakaniambia kwa ahadi za uongo ambazo hazitekelezeki. Nimeamua kutumia busara miezi yote hiyo kwa kutaka suluhu kwa amani, lakini hawaoneshi dalili ya kujali chochote. Nimepita kwenye mamlaka husika COSOTA na kujaribu kukaa nao mezani, lakini bado wanaleta dharau sana. Roho inaniuma sana ubunifu wangu kuwekwa madukani na kisha watu wengine kunufaika bila mimi kujua wala kunijali kwa chochote. Nimeheshimu majina na brand kubwa, lakini bado naonekana na njaa na nimefeli kwenye muziki. Lakini napata wakati mgumu sana, siwezi toa nyimbo mpya kwa sababu ya hao maharamia. Naiomba wizara husika na wadau husika wa sanaa kusimamia haki za wasanii bila kujali majina na ukubwa au thamani ya msanii. Hii inatutesa sana wasanii tuliotangulia. Sheria za ukiukwaji za haki miliki zipo na zifuatwe, na iwe fundisho kwa wadau na wasanii pia kuwa makini majina yao kutumika vibaya. Hashtag mapenzi kitu. So hapa ameshare, hii ni screenshot ya wimbo wake Mapenzi Kitu Gani ambayo alikuwa ame upload mwenyewe, lakini ikablokiwa kwa sababu ya kumilikiwa na hii kampuni ya Zik Media South Africa. Na katika nyingine hapa imeandika your video was blocked. Na unaona, so zinablokiwa hata akiziweka Instagram.
Kwa sababu hiyo. Amemtaja hapa pia Dr. Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye ameiona na kucomment hapa akisema, nimesoma hii post, hebu tuwasiliane tujue tatizo hili kwa kina na kuona namna kukusaidia. Usikate tamaa, wewe una kipaji, kilinde, kitetee, na sanaa inaendelea kukuhitaji. Kwa hiyo amepata walau msaada huo wa mwanzo kwamba amuone katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Abbas ili aweze kumsaidia katika hili. Well, kwa hiyo ndio hivyo, MB Dogg analalamika kwamba hajapata haki zake, na naona hapa watu wana mitazamo tofauti tofauti. Kwa mfano huyu anasema, da I say pole sana kaka, Mungu atalipa hapa pa duniani. Sanaa ya Tanzania ni ya ajabu sana, hatushikani mikono, tumekaa kuangushana tu, ila Mungu yupo. Bro, wa kwanza ni wa kwanza tu, usikate tamaa. Mwingine anamwambia acha kulalamika bro, fight, tafuta lawyer akusimamie, kubali mgawane percent, kama ndio makampuni utalipa mabilioni. Mwingine anasema pole sana, naelewa leo kuna msanii mkubwa ananifanyia hivyo. Well, mwingine anasema pole sana kaka, kila kitu kina mwanzo na mwisho, Mungu atakusimamia katika kutafuta haki yako. Mwingine huyu anasema sijaelewa hapo imekuwaje Diamond Platnumz achukue copyright ya wimbo wako. Hebu tueleweshe, maana wakati unaimba hizo nyimbo Diamond hata kuimba alikuwa hajaanza. Ila mimi nakushauri kaka, ungeachana tu na muziki, una kitu kinaitwa wakati. Wakati wako ukishapita kwenye muziki, basi utatafuta tu stress, maana inakuwa kama unalazimisha mambo. Kama una documents za umiliki wa nyimbo zako basi ni easy kusaidiwa, ila kama hauna basi utaendelea kulia sana na hautopata wa kukusaidia, cause hayo ni mambo ya kisheria. Hapa naona kumbe kwenye hii post nyingine anasema mapenzi kitu gani? You are currently listening to this to samples about the album, main artist Diamond, composer Diamond, label Diamond, Juma General. Hii sijui kwa nini imekuja hivi, na ndio maana huyu jamaa ameelezea kuhusiana na hiyo. Well, that's another thing ambayo nilikuwa sijaiona hapa. So comments za waja nyingi hapa. Mwingine huyu anasema da, yani hawajajifunza tu kilichowakuta Tigo kwa Mwana FA na AY. Jamaa walilipa mabilioni ya pesa kwa ishu kama hii, tena yao ilikuwa ndogo tu, wala haikuwa kubwa kama hii. Na kushauri mtafute mkuu wa wilaya Morogoro atakusaidia, anamaanisha Albert Msando. Mwingine huyu hapa anasema mwanangu, kuna dada mmoja anaishi Scotland, ni rafiki yangu sana, alikuja nikawa napiga naye story, akaniambia naweza kupata nyimbo ya MB Dogg, nikamwambia ndio, mimi nazo kwenye simu. Akasema nitumie. Nikamuuliza je, unataka kuonana naye? Akasema hata nisikie sauti yake. Mwanangu, nikakupigia na kuongea naye, yule mtu Mnyamwezi anasumbua sana. Nimempa namba yako, amefurahi sana. Mimi juzi nimetoka kuambia watu kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanajifanya bila wao hakuna Bongo Flava. Nikikumbuka marehemu Abdu Bonge pale walikuwa hawajui muziki unaendaje, lakini sasa hivi wao ndo wanajiona ndo kila kitu. Dunia ni ya Mungu, vitu vya mzungu. Allah yupo nawe, ipo siku watapukutika wote wanyonyaji. Well, ndo hivyo. So let's wait tuone atakachoambiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Lakini kikweli alichokiandika hapa ni ishara kabisa kwamba MB Dogg anapitia wakati mgumu sana kuona kwamba kazi zake hazimnufaishi kwa namna yoyote ile. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.